Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nipende kuwashauri Watanzania wenzangu wanaonisikiliza sasa hivi wajitahidi sana kila mwaka waje kujifunza huku, kwa sababu wakifika hapa kuna mashamba mbalimbali ya mashirika mengine na yani sana sana kwenye shirika la Mavuno. Ukifika unajua jinsi ya kulima kilimo mseto. Hivyo wasisite kusikiliza matangazo, wasisite kupokea elimu ambayo inafundishwa kila mara hata kwenye vyombo vya habari. Maana sio kama elimu inaishia kwenye mashirika tu kufundisha wakulima, bali hata kwenye vyombo vya habari vinatangaza shughuli zinazofanyika. Kwa hiyo wajitahidi sana kusikia redio, wajitahidi sana kusikiliza yale mafundisho, na zaidi ya yote waweze kufika hapa kwenye kituo cha VI hapa Mara ili waweze kujifunza zaidi na kupeleka elimu katika familia zao majumbani ili waweze kupata kilicho bora ambacho kinafanyika.
Sasa napenda nishauri serikali, hususan Wizara ya Kilimo, imwangalie huyu mkulima mzalisha ndizi. Tunaumia kwa maana ya kutokuwa na masoko yaliyo rasmi, lakini pia iweke mfumo, ingeliweka mfumo kama huu wa kahawa, kwa sababu kwetu pia tunazalisha kahawa, zikatengenezwa AMCOS, tukawa na ushirika wa wakulima wa ndizi kama zile kahawa, yani ziwe ni kama AMCOS. Sasa tuwe na masoko ya uhakika, kwa maana wale wachuuzi wala hawako rasmi, wao wanapokuja wanunua wanavyojua, na huyu sasa hajajengewa uwezo na elimu pia. Naiomba serikali sasa imwangalie kwa jicho la tatu huyu mkulima wa ndizi, ili sasa iweke mfumo na wamtengenezee AMCOS, kwa sababu masoko yameshapatikana. Isiwe wananunuliwa na wale wachuuzi, kwa sababu wale ni wavunja bei. Iangalie kwa jicho la tatu kuhusiana na bei, lakini pia na ule ushirika wa wakulima wa ndizi.
Kwa sababu mimi nilikuwa ninalima, lakini nilikuwa sivuni mazao mengi, nilikuwa natumia nguvu nyingi, nilikuwa natumia na akili nyingi, lakini napata kidogo. Lakini nilipojiunga na shirika, nilijua kufuga, nikajua kulima, nikajua upandaji miti, nikajua kuwekea mitaro, nikajua kuweka mitaro ya mbolea, nikajua kuweka makinga maji kwenye mashamba, nikawa na kipato. Wakati ule nilikuwa na nyumba ya udongo, lakini najivunia sasa hivi nina nyumba nzuri, kanyumba kangu ni kazuri, halafu na watoto wangu wameweza kusoma kupitia shirika la Mavuno. Kwa kweli wametusaidia sana. Nafuga, lakini nafugia ndani, napata mbolea, narudisha shambani. Malisho ya mifugo nilikuwa sijui kuyalima, nilikuwa sijui mtu anaweza kulima kidogo akapata sana, nilikuwa sijui. Kwa hiyo mpaka wa leo watoto wangu wamesoma, wengine wana elimu ya juu, walimu ninao.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.